Mafuta, usiache hata kipande kimoja ambacho hakijajazwa, maana ninakutuma kwa kazi kubwa. Simuseme amina. Naomba niwaambie mapema, niwaambie mapema kabla sijaenda mbali. Kikubwa si Daudi. Hayo yote tutakayoyasoma juu ya Daudi ni matokeo ya hii pembe hii. Na ndio maana nikatangulia kukwambia majibu ya Yese yananipa kwamba Yese alikuwa hajui aina ya watoto wake. Naomba niwapatie mfano mmoja. Naomba watu watano msimame. Watu watano mnaojifahamu kama ni watu. Watu watano. Aya, mmoja msimame hapa kidogo. Watu watano. Simame tu hapa kidogo. Simame mnatazama watu. Msimame mnatazama miti. Rafiki yangu leo ana bahati sana, ana bahati njema. Alikuwa ndiye mwenyekiti wa kipindi cha kwanza na kwenye watu watano amepatikana. Unajua ya mambo ni formula tu. Mimi siku moja, sasa msiogope jua, pandeni hapa kidogo. Mimi siku moja, na sijui kwa nini hivi visa Mungu anavileta vinavyofanana fanana na vile nilivyowahi kuvisema siku za nyuma. Lakini kwa sababu hamlipii, nisikilize. Siku moja nilikuwa kwenye makambi kama hivi, nikiwa bado kijana. Mimi ni mzee kweli mimi? Wachungaji, tangu nimefika hapa nimeshajitangaza mimi ni mzee. Kwa hiyo nilikuwa kijana kama nilivyo. Miaka hiyo zaidi ya nadhani 40 iliyopita. Ya zaidi ya 40 iliyopita. Nikaambiwa ya kwamba kuna wachungaji wanakuja kwenye mtaa wetu kuendesha sikukuu za vibanda. Sasa mimi nilikuwa nawapenda sana wachungaji. Yaani sababu za kuwapenda wachungaji ni walivyokuwa wanavaa. Mimi nikimwona mchungaji anavyovaa suti, anavyoifunga tai, nilikuwa nawapenda jamani. Na mimi na wasiwasi, kusema kweli, ningekuwa mwanamke ningeolewa na pastor. Nilikuwa nawapenda mno. Sasa nikaamua nikawapokee mabegi. Lakini vijana wenzangu tuliokuwa pamoja nao, vijana wengine watatu, sikuona kama wana ile ajenda ya kupokea wachungaji. Tulikuwa vijana wanne tuliokuwa tunamejipa majina Shadrach, Meshach, Abednego na nani? Aya na Daniel au Meshach wote. Na siku hiyo tulikuwa tumejipa uzoefu wa kuchakata Danieli 1 mpaka 12. Na siku hiyo tunafungua makambi, tulikuwa tunajadili Danieli sura ya 8. Yaani tunaichakata, huyu amesoma kitabu hiki, huyu amesoma kitabu kile, huyu amesoma kitabu kile. Kwa hiyo tunajadili, tulikuwa tunajiita kujadili Danieli. Yaani enzi hizo kitabu cha Ufunuo nilikuwa nakiimba 1 mpaka 22, nakiimba tu. Sasa tukiwa tunajadili, masaa ya saa 10 yalikuwa yanakaribia, ambayo nilijua wachungaji wanakuja. Nikawavuta, nikawapeleka mpaka mahali ambapo ninaweza kuona basi linavyoingia. Na nilipowavuta wakavutika. Wakati wa kusimama nikasimama na tazama barabara, wao wakaitega barabara migongo. Unga mkono. Ilipopita basi tu hivi, nikakatisha nilichokuwa nazungumza, nikakimbia kuwapokea wachungaji.
Nilipofika pale ninaangalia tu suti, siangaliki, siwafahamu, lakini naangalia tu walivyovaa. Wakatoka wachungaji wawili, mmoja ni marehemu anaitwa Mzee Onyango, Shemu Onyango, na mwingine alikuwa mzee mmoja yuko mpaka sasa Kibaha. Sasa nikamsema jina lake na muhifadhi, ila mzee T. Nikabeba yale mabegi mazito kweli, maana enzi hizo wachungaji walikuwa naondoka na commentary ili wakawathibitia wachungaji kwa kusoma. Yaani enzi zile lazima usome ndipo uaminike. Nikabeba yale mabegi na nilikuwa nimeshajua wanalala wapi, nimeshajua wanakula wapi. Kuna watu wako hapa tangu jana hawajui tunalala wapi na tunakula wapi. Mimi sikuwaga hivyo. Niwe kwenye kamati, nisiwe kwenye kamati, nitajua wachungaji watakapolala, nitajua wachungaji watakapokula. Sio mpaka kamati. Na wale mnaosubiri mpaka mpewe kamati mtachoka bure. Yaani kamati nyingine unajichomeka tu. Jamani, sema amina. Unajichomeka tu, hauko kwenye kamati ya mapokezi, unajichomeka tu. Leo kuna vijana wawili wametupokea Biblia pale getini, tumewakuta kana kwamba wanatusubiri, wakajichomeka tu. Na mimi sidhani kama kwenye kamati ya mapokezi. Sikiliza vizuri, nataka kukwambia mshale wa utume. Nilipobeba ile mabegi wakamaliza wakaoga. Walipomaliza kuoga nikamwambia nifuateni. Bado tu kijana, hata ndevu sizijui kama zipo duniani. Tukaambatana. Nikawapeleka mpaka mahali pa chakula. Wakati nawapeleka, mchungaji alikuwa amechelewa kidogo. Alipokuja akakutana nami nikiwa nao. Yule mmoja mchungaji Shemu Onyango akamgeukia mchungaji wa mtaa. Akasema, mchungaji, sitakula chakula chochote huyu kijana asipokula pamoja nami. Ubarikiwe kamati. Akatangaza mbele ya mchungaji, sitakula chakula chochote huyu kijana asipokula pamoja nami. Na ule mtaa walikuwa na kanuni moja ngumu kidogo. Kama mnakuja wachungaji wawili, watakao kula chakula cha wageni ni wawili. Hata mchungaji wa mtaa alikuwa anakula nyumbani. Mnachezea ule mtaa? Sio kama hapa Mbeya mpaka tunataka tunaalika watu. Ule mtaa, kusema kweli, nilitamani nimalize tu mwaka huo nisio mshirika ule mtaa. Maana unaweza kukulia karama zako zote. Na wanapokuwa napanga nani atapika na kuwapatia wageni chakula, anayepangwa lazima awe mwanamke bouncer. Sasa tukaenda kwenye chakula. Wakati tunaenda kwenye chakula, yule mchungaji akanitanguliza mbele yao wote, akanitanguliza. Kumbuka wanakula watu wangapi? Akanitanguliza. Hizi kamati ambazo hazipitishwi na wachungaji hizi ni hatari sana. Aliponitanguliza nikanyosha mikono kunawa. Na mwanamke aliyekuwa anatunawisha pale ni pande la mtu, nafikiri natoka Musoma, pande la mtu. Tafikiri alipitia jeshi kwanza. Sasa ile ninanawa hivi anamimina, lakini kanaona vimaji vinatoka vidogo. Nikainua macho kana kwamba namwambia siongeze maji. Nilipoinua macho hivi nikakutana na jicho lake, alinikata jicho moja. Mikono ikashuka. Nilipokumbuka maneno aliyoniambia pasta akimwambia mchungaji wa mtaa kwamba hata kula chakula chochote nisipokula pamoja naye, nikainua mikono tena, lakini nikajipa formula: usishughulike na maji, shughulika na mikono. Nikanawa, nikamaliza. Wakamaliza wote, sahani zikafunuliwa. Zilipofunuliwa hivi, nilipotupa macho hivi, ziko nyama hizi, paja hizi.
Sasa na mimi wakanitanguliza na kupakua. Kwa hiyo nilichokifanya, nimekata ugali hivi, nikachota tu mchuzi, nikaweka kwenye bakuli. Kwa kweli huwezi kuzichukua na nyuma yako kuna wachungaji. Sasa wakati naondoka kwenda kuketi, mchungaji huyu niliyemtaja akachukua bakuli langu, yeye sasa hakuchota, akamimina nyama yote kwenye bakuli yangu. Hapa kanipelekea na nitakapokaa. Mniambie, utaila? Nauliza washiriki, utaila? Yule mama alipoona vile ikabidi akimbie chumbuko ndani kule, akamwambia mambo yameharibika, kuna kabwana mdogo kameletwa kamekula nyama zote. Ikabidi waongeze. Ninachotaka kusema ni hivi, ili nije nitoe mfano kwa nini nimewaita. Kwa hiyo siku iliyofuata nikaamua kukaa mbele ili wakimaliza kuhubiri tu hivi nabeba mabegi, maana kinachonifanya niungane nao kusema kweli ni mabegi. Hakuna mabegi, hakuna kula na wachungaji. Ndicho kilichonipa kibali. Kwa hiyo nikawa ninakaa mbele, wakiomba tu wakisema ile amina na mguu nabeba mabegi. Siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne. Sasa siku ya Jumatatu